Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Baada ya kurejea nchini, beki Lameck Lawi amesema hatma ya yeye kuitumikia klabu ya Coastal Union ipo chini ya kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania, yani TFF, baada ya Simba kuendelea kukomaa. Lawi ambaye alisaini mkataba ndani ya Simba ameshindwa kuitumikia klabu hiyo na badala yake alitimkia Ubelgiji kwa ajili ya kujaribu kwenye klabu ya KAA Gent, lakini mambo yakaenda tofauti, hivyo amerudi Tanzania. Na Lawi alikizungumza mwenyewe namna ambavyo mchakato wake wa usajili ulivyoenda, na akasema anapitia wakati mgumu sana sasa kutokana na kukosa nafasi ya kucheza, kuendeleza alipoishia msimu uliopita na hatimaye kufikia malengo yake. Na baadhi ya maneno ambayo Lameck Lawi aliyazungumza, nikinukuu kwa yale machache ambayo aliyasema, alisema kwamba nipo nchini kwa sasa, siwezi kuzungumza chochote kuhusiana na mambo yaliyotokea Ubelgiji. Kikubwa ninachoweza kusema, naendelea kujifua na klabu yangu ya Coastal Union. Kuhusiana na kucheza sijajua hatima yangu hadi sasa. Na akaendelea akasema kwamba tangu nimerudi nipo pamoja na Coastal Union, lakini mambo bado hayajakaa vizuri kwenye suala la kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ambapo ndiyo kesi ipo huko inasikilizwa. Hivyo mambo yakienda sawa nitacheza. Na aliendelea kuzungumzia kwa undani zaidi akasema kwamba siwezi nikawa sawa wakati sichezi na ligi inaendelea. Hakuna mchezaji ambaye anapenda kukaa nje ya uwanja wakati anaona uwezo anao wa kucheza, lakini naamini muda utafika nitacheza. Na wakati Lawi akizungumza maneno yote hayo, ambapo moja ya chanzo cha kuaminika tuliweza kupata habari kutoka kwake ya kwamba kutoka za ndani kabisa Coastal Union imeripoti kuwa beki huyo atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaocheza mechi ijayo. Yaani mchezo unaokuja wa Coastal Union katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, naye atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kuiwakilisha klabu ya Coastal Union katika mchezo huo. Lakini pia alisema kwamba Lawi, mchezaji wa Coastal Union, ni kweli kamati ilitupa nafasi ya sisi na Simba kumalizana na hilo nimelifanya. Huyu ni mchezaji wetu na mchezaji huyo mtamwona akitumikia timu yake inayompa mafanikio msimu uliopita. Iko ni chanzo mojawapo ambacho alizungumza kauli hiyo, na akasema kwamba Lameck Lawi mchezo ujao wa Coastal Union atakuwepo miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanaenda kukiunda kikosi cha Coastal Union. Hapa mpaka kufikia na hatua hii ya kauli cha chanzo kabisa cha ndani kutoka klabu ya Coastal Union inadhihirisha kabisa migogoro ya Simba na mchezaji ya kumtaka ile ya malipo sina nini vote kama vimesha kufa. Ina maana Coastal Union wapo huru kumtumia mchezaji wao, na Lameck Lawi sasa hivi tutaenda kumuona akitumikia klabu yake ya Coastal Union ambayo imempa mafanikio makubwa zaidi msimu uliopita. Lakini kukumbusha kwamba PMBet wanaendelea kukupa mchongo mzuri hapa mjini. Endelea sasa kujiunga na PMBet kwa kuweza kubashiri michezo yote ile. Ligi inaendelea, lakini pia kuna michezo mingi ya kasino kupitia Royal Win Plus, ambapo hii ni promotion yao ya kusogezea michezo mingi zaidi ya kasino. Unaweza sasa hivi kucheza kiasi chochote kile cha pesa, lakini kiasi cha uhakika unaanza kuspin sasa kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Hii inaenda kuwekea uhakika kujishindia pesa taslim kila siku, lakini pia kila siku ndinga zinaachiwa huko. Kama haijatoka gari itatoka pesa, lakini gari zinazoachiwa ni Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni wewe sasa hivi kujiunga na kucheza zaidi ili kujiwekea uhakika wa kuwa mshindi kila siku. pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana, endelea kusalia ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunakusogezea hapa.